Nafasi tukishirikiana na viongozi wengine wengi wote. Sisi tuko na marafiki wengi pande hiyo ya Kenya, viongozi wote. In fact, niseme tu ukweli, mimi about 9 out of 10 leaders kutoka the western belt of the country are either people I know, wengine marafiki zangu, wengine tumefanya kazi nao. Some of them are people I genuinely admire, like Dr. Mukhisa Kituyi, brilliant, brilliant, very smart guy. Hii ni eneo la Kenya which has produced very smart people, very intelligent people and so on. Young and old, akina Sifuna, smart, very smart guys. Yani unaona every time ukiwaona unaona hope, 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 hope for Kenya tukienda mbele. Mimi niko tayari kufanya kazi na wao. And of course my good friend George Natembeya na wale wengine tuko tayari kufanya kazi na hao wote, kutoa mchango wetu katika kusongesha nchi yetu mbele. Mimi niko tayari kufanyia Wakenya kazi. Hilo ndilo jambo la muhimu. Mimi niko tayari kufanya kazi, na mimi nataka kuwaeleza hivi wale wanaonisikiza, mimi sitafuti hela na sitafuti madaraka ili niende kujienjoy, kusikia mzuri, naendesha magari kubwa and so on. Hiyo sio mimi natafuta. Mimi natafuta nafasi ya kuhudumu, na majaliwa ya Mwenyezi Mungu akinipea tu hiyo nafasi kupitia kwa Wakenya. Mkataba wangu na Wakenya ni kwamba hata wao wenyewe watakuja kuridhika vile waliridhika wakati tulikuwa katika Ministry of Education. Wakati tulipoanza, watu wengine walisema, "Hey, hizi reforms ni shida, hataki tuombe kwa shule, hataki tufanye nini." Tulipangana pole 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 pole. Baada ya miaka 2 kila mtu alikuwa anaona hakika kulikuwa na sababu na nia ya kuhakikisha kwamba the place is very clean. So that is the same attitude, same energy and attitude I'm bringing to this assignment. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu nikipata hiyo nafasi nitashukuru na nitatumikia Wakenya, na nimesema yale nimesema na ninayaamini. Siwezi kufanya biashara mimi na serikali, mimi natafuta kutumikia Wakenya. I must have the moral authority I need to proceed. Finally, lile ninalolisikia kila wakati nikienda kwa Wakenya ni kama Wakenya wamefika wakati huu wanauliza swali, tumefanya siasa since 1963, tumefanya hii maneno, tunasikia kila mtu anakuja hapa anazungumza na mdomo wa sukari, viwanda Mumias utabadilisha. Then jiulize wewe, and that is the last question nataka kuwachia wale ambao wananisikiza. Jiulize wewe mwenyewe, kati ya hawa watu wanaongea hii maneno ya nani anaweza, who actually can do it? Nani anaweza kufanya hii kazi? That is why we are saying kila mtu aweke historia yake na track record yake, ile kazi amefanya ionekane. Who can do it? Nani who will have the courage to face down these cartels and sort them out? Mimi niko nimefanya, Wakenya wananijua, nifanye hiyo maneno before, na niko tayari nikiweka Biblia chini hivi tupangane na hawa so that we clean up the country and clean up that sector, tusaidie watu wetu wa Kenya so that we have the opportunity we need to develop the country the way we need to. Na hilo swali mimi najibu, nani ataenda mbele? Vile nasema katika kitabu cha Isaya, Mtume Isaya alikuwa anaulizwa na Mwenyezi Mungu, nani ataenda na sisi? Who will go for us? Na mimi ninasema niko hapa, nitume mimi, na niko tayari kufanya hiyo kazi.
Daktari Fred Matiang'i uno ni presidential candidate wa Jubilee mwaka 2027.